Lakini pia nataka nitumie nafasi hii kukipongeza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndio chuo chetu kikubwa na chenye hadhi ya juu na kinachoweza kutambua shahada za watu kwa kutambua mchango wako katika kuliongoza taifa hili kwa weledi, ukomavu na kujenga matumaini mapya kwa Watanzania. Hakika jambo hili limetutia faraja Watanzania. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya Watanzania wenzangu, tutakupa ushirikiano wa dhati wakati wote wa utawala wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho haya kumekuwa na matukio mbalimbali kuanzia tarehe 24 mwezi Novemba, ikiwa ni pamoja na uzinduzi wa maonyesho ya shughuli za wadau wa kudhibiti VVU na UKIMWI na utoaji wa huduma rafiki kwa vijana. Lakini tumekuwa na mdahalo wa viongozi wa dini pamoja na vijana wa vyuo vikuu na vyuo vya kati. Tumekuwa na mbio za marathon kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji wa mfuko wa udhamini wa kudhibiti UKIMWI. Pia tumekuwa na kongamano la kisayansi. Na mwisho tumekuwa na mkutano wa serikali na wadau wakuu wa kudhibiti UKIMWI kwa ajili ya kufanya tathmini na kupeana maelekezo muhimu. Kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi kwa ushirikiano wake wa dhati wa maandalizi hayo yote ambayo nimeyatamka kwa ufanisi mkubwa sana. Tumpigie makofi mkuu wetu wa mkoa. Lindi oye! Lindi kuchele! Lindi mpo? Mko tayari? Mheshimiwa mgeni rasmi, baada na pamoja matukio hayo niliyoyaeleza, zimeendelea kufanyika jitihada mbalimbali ambazo pia zitaendelea, ikiwa ni pamoja na maeneo muhimu matatu ya kimkakati kwenye eneo hili la UKIMWI. Eneo la kwanza linazungumzia utafiti wa viashiria vya hali ya VVU na UKIMWI hapa nchini. Mwezi Septemba mwaka huu tulizindua utafiti wa tano wa viashiria vya hali ya VVU na UKIMWI kwa mwaka 2022-2023, na utafiti huu hufanyika kila baada ya miaka minne na ulianza mwaka 2003-2004. Utafiti wa mwaka 2022-2023 utatoa fursa kwa kaya takriban 19,000 nchini kupima VVU majumbani kwao na kujua hali zao siku hiyo hiyo. Wale watakaokutwa na maambukizi haya wataanza dawa za kufubaza VVU, lakini pia wataunganishwa na vituo vya afya watakavyochagua ili kuanza matibabu. Zaidi ya kupima VVU, washiriki wa utafiti huu pia watapata fursa kufanyiwa kipimo cha ugonjwa wa homa ya ini PP, aini B na C, na wale watakaokutwa na maambukizi watapata pia huduma stahiki. Utafiti huu unatarajiwa kukamilika mwanzoni mwa mwaka 2023 na utatoa takwimu za VVU na UKIMWI ambazo zitatupa uelewa zaidi wa kukabiliana na janga la UKIMWI na kutuongoza katika kuboresha mipango ya afya na mgawanyo rasmi wa fedha katika programu mbalimbali za VVU. Mkakati wa pili ni mkakati wa tano wa taifa wa kudhibiti UKIMWI, National Multisectoral Strategic Framework 5. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati huu umeandaliwa. Mkakati huu baada ya kufanyika tathmini ya kina ya utekelezaji wa mkakati wa 4. Aidha, baada ya mkakati huu wa tano ambao umezingatia tamko la Umoja wa Mataifa na malengo ya kimataifa ya kuelekea kutokomeza UKIMWI ifikapo 2030. Na malengo ya mkakati huu nayo yamegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza itatoa mwongozo wa kimkakati wa sekta zote katika utekelezaji wa mwitikio wa taifa wa kudhibiti UKIMWI kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2026. Eneo la pili ni kuoanisha na kupanga rasilimali ya kudhibiti UKIMWI kwenye vipaumbele vya kitaifa na kimataifa. Lakini eneo la tatu ni kuwezesha upimaji wa matokeo ya utekelezaji wa afua za sekta zote katika kudhibiti VVU na UKIMWI. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa mkakati huu umekamilika, nitaomba baada ya hotuba yako Mheshimiwa Rais utuzindulie rasmi mkakati huo wa tano wa kitaifa wa kudhibiti VVU na UKIMWI. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la tatu ni lile la mfuko wa udhamini wa kudhibiti UKIMWI.
ambao umefanyiwa tathmini ya namna utavyoweza kuwa na vyanzo endelevu ili kuhakikisha serikali inakuwa na mchango mkubwa katika kuboresha afua za kupambana na VVU na ukimwi kwa lengo la kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Na swala hili tunaendelea kulifanyia kazi na tupo katika hatua mzuri kuelekea upatikanaji wa vyanzo endelevu vya fedha. Mheshimiwa Rais, maelezo haya ni maelezo mafupi yanayohusiana na shughuli za kudhibiti ukimwi hapa nchini. Mheshimiwa Dr. Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi, baada ya kuwa tumeshukuru kuja kwako mkoani Lindi kwa shughuli hii maalum, mimi pia mbali ya kuwa nazungumzia swala la ofisi yetu ya ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia ni mzaliwa wa hapa Lindi na ni mbunge wa jimbo la Ruangwa. Naomba niungane na wabunge wenzangu wa mkoa huu wa Lindi pamoja na wananchi wa mkoa huu wa Lindi kukushukuru sana wewe mwenyewe na serikali yako kwa namna ambavyo umetuwezesha wanalindi kuwa na mabadiliko makubwa ya maendeleo. Na jambo hili limeelezwa vizuri na mkuu wetu wa mkoa, sihitaji kulirudia kwa sababu wanalindi wanajua mchango wako wa maendeleo. Na pale utakapoamua kufanya ziara ya kiserikali kupita wilaya kila wilaya, utajionea mwenyewe na utashuhudia hamasa ya wanalindi wakikupokea kwa kwamba una mchango mkubwa kwenye hili. Lakini shukurani maalum ni kwa maamuzi yako ya kusimamia kutekelezwa kwa mradi wa gesi asilia LNG ambao utatekelezwa hapa Lindi Manispaa. Mradi huu utatuinua sana mkoa kiuchumi, lakini utatoa fursa mbalimbali kwa wananchi wetu, na pia tutaweza kupata yale yote muhimu ikiwemo na ajira kupitia mradi huu. Mwenyezi Mungu akuongezee afya, uwezo mkubwa, lakini muono wa mbali, ili na sisi Wanalindi tuendelee kunufaika kupitia miradi inayobuniwa na wewe mwenyewe. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wanalindi katika eneo hili, Wanalindi mpo? Wanalindi mmeusikia mradi wa gesi? Mmeupokea? Mjaupokea? Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mgeni rasmi ambaye ni rais wetu, naomba nimalizie kwa kushukuru wadau wote kama walivyoshukuru walionitangulia, lakini muhimu pia na mie nikapaza sauti kwenye hili eneo la shukurani. Kwanza ni ushukuru Umoja wa Mataifa ambao umeungana na serikali yako Mheshimiwa Rais katika kupambana na ukimwi na VVU. Lakini pia niendelee kushukuru balozi wa Marekani na Mheshimiwa Dr. Wright yuko hapa, ameendelea kushiriki kikamilifu kwenye maeneo mbalimbali katika kudhibiti ugonjwa huu wa ukimwi. Lakini pia nizishukuru taasisi za kimataifa ambazo leo zote ziko hapa na zimeshiriki hata kwenye maonyesho na kutoa elimu kwa Watanzania namna kujikinga na maambukizi ya VVU. Lakini washukuru wadau wote wanaojishughulisha na swala la ukimwi hapa nchini kwamba tunatambua mchango wenu, tunatambua pia jitihada zenu za kupambana na maambukizi ya VVU na ukimwi. Lakini pia nishukuru wizara ambata zote ambazo zinashughulika kwa namna moja au nyingine katika kuchangia mapambano dhidi ya ukimwi pamoja na taasisi zake. Lakini pia taasisi za sekta binafsi nazo zimeweza kushiriki kikamilifu na hatua ya mafanikio tuliyoipata ni kwa sababu hiyo. Lakini mkoa wenyewe wa Lindi, kwa taarifa tulizonazo za maambukizi kwa ameshuka, lazima niushukuru uongozi wa mkoa pamoja na viongozi wa wilaya kwenye maeneo yetu, namna ambavyo wanaendelea na kutoa elimu na kuhusisha na taasisi mbalimbali za ukimwi na kushirikiana nazo katika kupambana na maambukizi ya ukimwi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba sasa nikukaribishe ili uzungumze na Wanalindi na Watanzania wote ambao wana hamu ya kusikia hotuba yako leo ukiwa mbele yao kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, Naomba sasa nikukaribishe, karibu sana kuzungumza na Watanzania.
Haya, naomba tuinuke kwa heshima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.